والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يخبر تعالى أنه يريد أن يبين لكم أيها المؤمنون ما أحل لكم وحرم عليكم مما تقدم ذكره في هذه السورة وغيرها. Anasema Allah jalla jalaluhu katika aya au kuanzia aya 26 na 27 na 28 katika suratu Nisa, yuridu Allahu liyubayyina lakum, anataka Allah kukubainishieni nyinyi, wayahdiyakum, na kukuongozeni nyinyi, sunana alladhina min qablikum, wayahdiyakum, na kukubainishieni nyinyi au kukuongozeni nyinyi, sunana alladhina min qablikum, mwenendo wa waliokuwa kabla yenu, wayatuba alaykum, na kukubalieni toba yenu au kukubalieni toba juu yenu. Wallahu alimun hakim, Allah ni mjuzi mno wa habari na hakimu, na ni hakimu katika yale aliyopanga, ni mwenye hikma kwa yale aliyopanga. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, anataka Allah tabaraka wa taala kukurejesheni nyinyi katika taa, kuacha maasi. Anataka Allah kukurejesheni nyinyi katika utiifu. Katika miongoni mwa maana za wayatuba alaikum, maana yake vile vile anataka kukurudisheni katika utiifu, au yuridu an yatuba alaikum, anataka kukubalieni toba. Allahu yuridu an yatuba alaikum, Allah anataka kukurejesheni nyinyi katika utiifu, au Allah anataka kukubalieni toba nyinyi. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wanataka wale ambao wanafuata matamanio ya nafsi, an tamilu mailan adhima, kupondoka nyinyi, yani wanataka nyinyi mpondoke, kupondoka kulikokuwa kukubwa, yani mpotoke kuiwacha haki, kupotoka kulikokuwa kukubwa. Allah ataka kukuongozeni, lakini wale ambao wanafuata matamanio ya nafsi, wao wanachotaka kwenu nyinyi ni mpotoke, muache haki, kupotoka kulikokuwa kukubwa, yani taadilu anil haqi, wanataka nyinyi mpondoke kuiwacha haki, ma birtikabi ma hurrima alaikum, kwa kuyafanya yale mliyoharamishiwa, fatakunu mithlahum, ili muwe wao, muwe nyinyi kama wao. Watakunu au fatakunu mithlahum, ili muwe nyinyi kama wao. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anataka Allah kukufanyieni wepesi, kufanya takhfifu katika jambo la dini, yani yusahil alaikum ahkama ash-shar'i. Allah anachokitaka kwenu nyinyi ni kukufanyieni sahali katika jambo la kisheria. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu.
Anaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba anataka kukubainishieni enyi waumini yale yaliyokuwa haramu kwenu nyinyi na yale yaliyo halali. Akasema yuridu Allahu liyubayyina lakum. Katika lugha ya Kiarabu kuna baadhi ya herufi zinasimama kwa maana ya herufi nyingine. Hapa maana yake yuridu Allahu liyubayyina, maana yake yuridu Allahu an yubayyina, anataka Allah kukubainishieni. Liyubayyina kwa maana an yubayyina, anataka Allah tabaraka wa taala kukubainishieni, yani kukuwekeni wazi nyinyi, ndicho anachokitaka Allah tabaraka wa taala. Kadhalika wayahdiyakum, anataka kukuongozeni nyinyi sunana alladhina min qablikum, mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu. Ataka wabainishie namna waliotangulia walivyokuwa wema katika wao, namna walivyofanya wema na wakastahiki kupata mema. Kadhalika waovu katika hao, namna waliofanya uovu, wa kaifa kana aqibatu almujrimin, na namna walivyokuwa mwisho wa watu waovu. Kwa Allah tabaraka wa taala anataka kukubainishieni na kukuongozeni kwenye mwenendo wa wema waliokuwa kabla yenu, na anataka kurudisheni nyinyi katika toba, katika njia sawa sawa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ni mjuzi kwa viumbe wake, ni mwenye hikma katika mipango yake na mambo yake anayoendesha Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo mengine inafungamana na itikadi ambayo nitaeleza japokuwa kwa ikhtisari katika aya hii na aya nyingine inayofuatia. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah anataka kukurudisheni kwenye taa, yani kwa maana anataka kukubalieni toba. Wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wanataka wale ambao wanafuata matamanio ya nafsi, an tamilu mailan adhima, mpotoke kupotoka kulikokuwa kukubwa. Anasema Ibn Kathir, ay yuridu atba'u ash-shayatin min al-yahudi wan-nasara waz-zunah, wanataka wafuasi wa shaitan miongoni mwa Mayahudi na Manasara na wazinifu. Wanataka nini? An tamilu ay anil haqqi ila al-batil, wanataka nyinyi mpotoke kuiwacha haki mwende kwenye batil, mailan adhima, kupotoka kuliko kuwa kukubwa. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anataka Allah tabaraka wa taala kukufanyieni takhfif, yaani fi sharai'ihi wa awamirihi wa nawahihi, katika sheria yake na amri zake na makatazo yake, wama yuqaddiruhu lakum, na yale anakukadirieni nyinyi. Walihadha abaha alimaa bishuruti, na kwa sababu hii akahalalisha watu kuoa wanawake watumwa kwa sharti zake. Wa khuliqa linsanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Fanasabahu takhfifu, kwa hiyo akawa amenasibiana na kufanyiwa wepesi, lidhaafihi fi nafsihi, kwa sababu ya udhaifu wake mwanadamu katika nafsi yake, wa dhaafi azmihi wa himmatihi, na udhaifu wa bidii yake na ule umuhimu wake. Ni mwanadamu yuko dhaifu katika kila jambo, katika maazimio yake na katika juhudi yake, kadhalika mwanadamu ni dhaifu. Kisha akataja maelezo mengine al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika aya hii. Allah tabaraka wa taala ametumia neno yuridu, yuridu Allahu an yatuba alaykum, tena amekariri zaidi ya mara moja, yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wallahu yuridu an yatuba alaykum yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, mara tatu. Anataka Allah, anataka Allah, anataka. Kwa mujibu wa itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kwa kuzingatia maandiko yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna, inaposema neno yurid, Kwanza hili neno la Kiarabu wanasema kwamba ni fi'lu mudhari, yani ni kitendo cha wakati wa sasa na wakati kadhalika ujao, yani ndio maana yake. Katika maana ya fi'li mudhari inaleta maana ya wakati wa sasa, yuridu, anataka hivi sasa na kuendelea. Kitendo hiki kimetokana na masdar au kimepasuliwa, kimechomolewa kutoka kwenye masdar inayosema iliyotamkwa neno iliyotamkwa kama kwa lugha wanasema irada. Masdari yake au chimbuko ya neno hili inatokana na kitu kinachoitwa al-irada, kutaka. Irada Kiswahili tunasema ni kutaka. Ikija neno mashia Kiswahili vile vile tunasema kutaka, pamoja na kwamba mara nyingine maana hii na hii ni tofauti. Sasa neno irada katika matumizi ya kisheria, ima katika Qur'ani au katika Sunna, ikiambiwa yuridu, arada, yuridu, anataka, hasa inapotegemezwa kwa Allah tabaraka wa taala, hii inaleta maana mbili, au neno hili linakuwa lina maana mbili. Moja katika maana zake akisema yuridu kwa maana ya yuhibbu, anapenda. Yuridu kwa maana yuhibbu wa yarda, yani anapenda hivyo na anaridhika hivyo. Na mara nyingine ikisema yuridu kwa maana kwamba yasha, anataka, lakini kutaka huku kuna maana ya kuumba, kwamba ndivyo alivyokadiria, ndivyo alivyokadiria na hakuna mabadiliko, ndivyo itakavyokuwa hivyo hivyo, na wala si tofauti ya hivyo, si kinyume na hivyo. Labda nirudie tena maelezo, huenda yakaeleweka. Neno hili la Kiarabu linapotumiwa linapokuja katika Qur'ani au katika Sunna, lina matumizi ya sampuli mbili. Unaweza ukafasiri yuridu kwa maana kwamba anapenda na anaridhika, na kuna yuridu nyingine ikija yuridu au arada, ina maana ya anataka, kwa maana kwamba ndivyo alivyoumba na hivyo anavyotaka ndivyo itakavyokuwa. Yafalu ma yashau wa yahkumu ma yuridu, anafanya analotaka na anahukumu vile anavyotaka. Kwa hiyo vile alivyotaka yeye ndivyo itakavyokuwa na hakuna vingine, kwa maana kwamba ndivyo alivyoumba. Kwa nini nimeleta maelezo haya? Nimeleta maelezo haya ili mtu afahamu katika baadhi ya maeneo katika aya zinaposomwa, asione kwamba maana ya hapa na hapa ni sawa. Ajaribu kutofautisha kwamba hapa ikitajwa hivi inakusudiwa kadhaa, na huku ikitajwa hivi inakusudiwa maana nyingine. Bado hamjaelewa mpaka nifafanue zaidi. Nikisema hivi kwa sababu neno hili lina athari, ufafanuzi unakuja sasa. Neno hili lina taathira kwa upande fulani katika kuleta maana, kwa sababu ukisema Allah anaridhika na anapenda, ikiwa umefasiri kwa maana kwamba Allah anaridhika au Allah anapenda kwamba muwe kadhaa, hapa haina maana kwamba mwanadamu ameumbwa awe hivyo, kwa maana Allah anataka hivyo na wala haja kulazimisha kwamba ndivyo alivyokuumba hivyo hivyo na huwezi kubadilika, bali yeye akutaka wewe ufanye hivyo. Kwa hiyo ukifanya utapata thawabu kwa sababu Allah ndivyo anavyopenda, na ukiwacha utapata madhambi kwa sababu umekwenda kinyume na vile anavyopenda Allah tabaraka wa taala. Imeeleweka? Mfano, Allah tabaraka wa taala anapenda, anawapenda wenye kujitaharisha, kama alivyosema wayuhibbu inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitaharisha. Kwa anapenda, kwa hiyo anataka watu wawe hivyo. Lakini je, watu wote ni wenye kutubia? La.
Je, watu wote ni wenye kujitoharisha? La. Ina maana kwamba anapokuwa Allah amependa jambo fulani liwe hivyo, watu watakuwa hawajaumbwa hivyo, bali inawezekana wengine wakafanya vile anavyopenda Allah na wengine wakafanya kinyume na vile alivyopenda Allah tabaraka wa taala. Kadhalika katika tahara, katika aya hii mathalan, tuache masala mengine ya tahara, Allah anasema yuridu Allahu liyubayyina lakum, anapenda Allah tabaraka wa taala kukubainishieni, wayahdiyakum sunana alladhina min qablikum, na kukuongozeni nyinyi kwenye mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu, wayatuba alaikum, na anapenda vile vile kukuwekeni nyinyi katika taa. Wallahu alimun hakim. Kisha akasema wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah anapenda kukubalieni toba au anapenda kuwarudisheni kwenye taa, kwa sababu tauba maana yake ni arrujuu. Anapenda kukurudisheni nyinyi katika taa, katika utiifu. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wanataka au wanapenda wale ambao wanafuata matamanio ya nafsi, an tamilu mailan adhima, mpotoke nyinyi kupotoka kuliko kukubwa. Sasa ukiangalia irada iliyotumika hapa au kutaka kwa Allah tabaraka wa taala kulikotumika katika neno hili lilikotumika katika aya hii au aya hizi, maana yake ni kupenda. Allah anapenda hivyo, Allah anapenda hivyo, anapenda kuwabainisheni nyinyi, kwa maana mpate bayani, mjue. Anapenda kuwaongozeni muwe katika taa, anapenda Allah afanyie takhfifu. Hivyo ndivyo alivyopenda Allah tabaraka wa taala, kwa maana kwamba hapendi kwenu nyinyi uzito. Allah hapendi uzito. Ma yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah hataki kwenu nyinyi, Allah anataka kwenu nyinyi wepesi, anapenda hivyo wepesi, na wala hapendi tabu, nyinyi mfanye uzito. Sasa hii huku kutaka kulikokuwa na maana ya kupenda, maana yake yani inakuwa mwanadamu anaweza akafanya vile anavyotaka Allah au akafanya kinyume chake. Lakini tunaposema kwamba kutaka kwa maana ya kutaka kwa maana nyingine isiyokuwa hii ambayo haina maana ya kupenda, yani ina maana ya kuumba, basi mwanadamu hawezi kutoka nje ya matashi ya Allah tabaraka wa taala, hawezi kufanya tofauti na vile anavyotaka Allah. Naeleweka? Inapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka jambo, kwa maana kwamba ndivyo alivyolikadiria, mwanadamu hawezi kwenda kinyume na vile alivyokadiria Allah tabaraka wa taala, ikiwa kutaka huko kwa maana hiyo. Innama amruhu idha arada shay'an, amri yake Allah anapotaka jambo, an yakula lahu, ni kuliambia jambo hilo kun fayakun, kuwa linakuwa. Kwa hiyo anapotaka kwamba wewe ufe, hakuna khiari, kwa sababu hii inaitwa iradatun kauniya qadariya, ni utashi wa kikadari wa kimakadirio. Iradatun kauniyatun qadariya, akitaka wewe ufe, huna matashi wewe, huna irada tena, huwezi ukatoa maamuzi wewe. Akitaka wewe udhurike, haiwezekani tena wewe usidhurike. Lakini akitaka wewe ujitoharishe, au ataka wewe ujitoharishe, kwa maana kwamba anapenda ujitoharishe, inawezekana wewe ukajitoharisha au wewe usijitoharishe. Kwa hiyo irada hii ina maana mapenzi na irada hii ina maana ya makadirio. Nazungumza maneno haya kwa sababu yanafungamana na mlango wa qadar, yanafungamana na mlango wa qadar, mlango wa makadirio. Sasa wale waliokuwa wameelewa, basi ni kheri kwa wao waelewe kwamba katika sheria au maneno yanapokuja kama haya katika Qur'ani au katika Sunna, yanabeba maana hizi mbili: kutaka kwa maana ya kupenda na kutaka kwa maana ya kuumba na kukadiria. Kutaka kwa maana ya kupenda na kutaka kwa maana ya kuumba na kukadiria. Sasa mtu asiyetofautisha baina ya vitu hivi viwili Anaweza akaingia katika mtihani wa kuyapotosha maandiko. Mfano, niliwahi kutoa mfano na sasa hivi nautoa tena mfano huu katika aya 33 ya Suratu Tauba, Suratul Ahzab. Allah tabaraka wa taala aliposema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakah innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Allah akasema hakika hapana vingine, anataka kukuondosheeni uchafu enyi ahlul baiti. Mahali shahidi, anataka kukuondosheni, anataka kukuondosheni. Sasa ametumia neno yurid. Sasa swali linakuja, je, yuridu hapa kwa maana kwamba anapenda au yuridu kwa maana kwamba ndio ameumba? Tayari ushaumba hivyo, amekadiria kama vile anavyotaka Allah kwamba anataka wewe ufe, na maana kwamba ndio tayari ushakadiria hivyo, huwezi kubadilisha. Allah ametaka wewe ufe kwa wakati kadhaa, hakuna mabadiliko, sio? Kwa sababu ndivyo alivyokadiria na ndivyo alivyoumba. Lakini Allah anataka wewe ujitaharishe, si ndio? Kwa hiyo anataka kujitaharisha, ujitaharishe na maana kwamba unaweza kujitaharisha, usifanyaje, usijitaharishe. Sasa hapa Allah anataka kukutoharisheni, au Allah anataka kuondosheni uchafu. Anataka kwa maana anapenda, au anataka tayari kashawaumba hivyo. Mmeelewa? Hakika hapana vingine, anataka Allah tabaraka wa taala kukuondosheni uchafu enyi watu wa nyumbani kwa Mtume na kukutoharisheni kukutoharisha. Ahlu sunnah wal jamaa wao wanafasiri hapo kwamba maana yake ni mapenzi ya Allah, anataka wale watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wafanyaje? Wajitoharishe, wajisafishe. Anataka hivyo, si kwa maana kwamba amewaumba watoharifu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo wametakiwa wayafanye, mambo ambayo mtu akiyafanya anakuwa mtoharifu. Aya imesema ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi wanawake wa Mtume si kama yeyote katika wanawake. Ka ahadin minan nisaa in ittaqaytun, ikiwa nyinyi ni wacha Mungu. Kuna baadhi ya kisomo kusoma hivyo, wengine wanasema in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, ikiwa nyinyi ni wacha Mungu basi msilegeze kauli mnapozungumza, msilegeze sauti mnapozungumza na wanaume wengine. Fala takhda'na bilqawli wa qulna qawlan karima, nasemeni maneno mazuri mema. Fayatmaa alladhi fi qalbihi maradun, ili asije akaleta tamaa mtu ambaye katika moyo wake kuna maradhi, ana magonjwa ya nafsi, akisikia sauti namna hiyo tayari ashapata fitna. Kwa hiyo msifanye namna hiyo, zungumzeni, mkizungumza hiyo mjikaze, msilegeze sauti zenu. Waqarna fi buyutikum, na tulieni nyumbani mwenu, katika nyumba zenu msitoke toke, kaeni nyumbani kwenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na wala msiyadhihirishe mapambo ya jahilia ya mwanzo, msijipambe kwa mapambo ya kijahilia. Waaqimna as-sala, nasimamisheni swala. Wa atina az-zaka, na toeni zaka. Wa atina Allaha wa rasula, na mtiini Allah na mtume wake. Kwa nini? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira, kwa sababu anataka Allah kukuondosheni uchafu enyi watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukutoharisheni kutoharika, yani kuliko kutakasika kabisa. Kwa hiyo Allah anataka hivyo, kwa maana kwamba mkifanya mambo haya itakuwa ni sababu yenye kutoharika, na hivyo ndivyo anavyopenda Allah tabaraka wa taala. Lakini haina maana kwamba tayari kashaumba na kakadiria kwamba hawa tayari ni wataharifu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadithi ambayo imethibiti, Allahumma haulai ahli baiti, Allahumma haulai ahlu baiti fatahhirhum, ewe Allah, hawa ni watu nyumbani kwangu wataharishe. Akawaombea dua, akawaombea dua kuonyesha kwamba Allah sivyo alivyoumba, kwamba amewaumba wao wataharifu. Kwa hiyo unapokuwa Huelewi tofauti ya maneno kwamba hili maana yake ni nini hapa na hili maana yake ni nini hapa. Ina maana unakuwa na wepesi wa kupotosha. Kwa hiyo aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba atakutubainishia sisi mwenendo watu waliokuwa kabla yetu, kadhalika anataka kutuongoza njia sawasawa na kuturudisha katika uchamungu. Anataka sisi tusimame katika taa, lakini maadui zetu, watu ambao wanafuata matamanio, ambao ni katika Mayahudi na Manasara na wazinifu na wengineo, wanataka kuwatoeni nyinyi katika njia ya taa na kukuingiza katika, waingizeni katika njia ya maasi, mpotoke moja kwa moja. Na hii ndio kawaida yao, kadhalika yafalun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yote hayo, lakini Allah amekufanyieni hukumu hizi alizoziweka, lengo lake ni kutaka kuwapa takhfifu, kuwafanyia wepesi. Kwa nini tufanye wepesi? Kwa sababu wanadamu sisi tumeumbwa hali ya kuwa ni madhaifu. Wanadamu wana udhaifu, na udhaifu wa mwanadamu unafahamika kila mwenye akili kwamba mwanadamu huyu ana udhaifu, wakati anakuwa na njaa, wakati anashiba, wakati anasinzia, mara amelala, mara ameamka, mara na hiki. Kuna mengi ambayo mwanadamu anayo yanaonyesha udhaifu wake, ana udhaifu. Kwa hiyo sheria ikaja kuleta takhfifu kwa lengo la kutaka mwanadamu aweze kuendana na hiyo sheria aliyoweka Allah tabaraka wa taala, na wala sheria ya Mwenyezi Mungu haina uzito kama vile wanavyodhania baadhi ya watu kwamba kushikamana na dini ni jambo zito, jambo gumu, lakini sheria ya Mwenyezi Mungu na dini ya Allah tabaraka wa taala ni jepesi, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hii dini ni nyepesi na wala hashindani na dini mtu yoyote isipokuwa dini itamshinda. Kwa hiyo dini ni nyepesi, na si kama vile wanavyosema watu kwamba wafanya mchezo na dini bwana. Dini bwana si mchezo, dini ilimshinda fisi. Maskini fisi wa watu asingiziwa kwamba dini imemshinda. Anatakabbar, basi ujue kwamba huyo ni mtu mbaya sana, kwa sababu kuwa na mali ni madhima ya kibri. Mtu kuwa na mali kidogo ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu atakabbar kwa sababu ya mali yake, na pia sio sababu ya kufanya takabbar. Kisheria hatakiwi kuwa na kibri. Sasa wewe maskini wa Mungu usiyekuwa na hili wala lile, kibri cha nini? Kwa hiyo mambo yanaweza yakaribika watu kwa sababu ya kukosa ucha Mungu. Wapata hiki, Mwenyezi Mungu akupa mtihani huu, mambo yanavurugika vurugika, haendi sawa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tuwe wacha Mungu ili azitengeneze amali zetu, atutengenezee mambo yetu yakae sawa sawa, na sio kama wanavyodhania watu kwamba mtu akipata kitu fulani kashafaulu. Kuna watu fikra zao waona kwamba mimi nikipata nyumba yangu safi na gari yangu basi maisha yangu yashakaa sawa sawa. Kuna watu wana vitu zaidi ya hivyo, lakini maisha hajakaa sawa sawa. Ukipewa nyumba utatamani gari, ukipewa gari utatamani shamba, hivyo hivyo, kila unachopewa hutoridhika nacho. Sasa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukapata moyo wa qanaa, na akakupa uchamungu katika nafsi yako. Na uchamungu mkubwa zaidi ni mtu pale anapokuwa anakosea akajirudi katika njia sawa sawa, akajirekebisha. Hatusemi kwamba usikosee, tunasema unapokosea jitahidi urudi haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ya msingi ambayo atakikana watu wayafahamu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, kwa kila mwenye kufunga, ukiwa wewe unafunga unakula riziki yako ya halali, Mwenyezi Mungu amekupa ofa ya dua ya kukubaliwa. Wakati wa kufungua kuna dua ambayo inakubaliwa, omba unachokitaka. Lakini umefunga vizuri, unaswali swala zako tano, una fursa ya wewe kunyanyua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu hakupe kile unachokitaka. Na sisi tunahitajia zaidi ucha Mungu, tunahitajia zaidi tupate afya njema katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Tunahitajia zaidi tuondoke hapa duniani hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Wengine wana tamaa mbalimbali, wanahitajia kwamba anaomba zaidi, aomba mali, mwingine aomba kile. Omba, hujakataliwa, usipetoke mipaka tu katika maombi yako, lakini ufahamu kwamba ukiwa umefunga siku hiyo una dua, una ofa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupata dua ambayo inakubaliwa. Sasa jitengeneze kwa Mwenyezi Mungu, uombe, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutengenezee wewe amali yako na watengenezee jamaa zako na watoto wako na mke wako na kila kitu chako.
Atengeneze wakae katika njia ya sawasawa. Na hilo kwa Mwenyezi Mungu si jambo kubwa, Allah hashindwi na chochote. Kwa ndugu zangu katika imani, tukitaka faida ya Ramadhani ile ambayo Allah ameitarajia, ameiweka kwetu sisi tuipate, nayo ni faida ya kufikia uchamungu, ni lazima tuwaangalie wenzetu waliotangulia walikuwaje katika mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wakisoma sana Qur'ani, walikuwa wakisimama sana usiku kuswali swala za tarawih, walikuwa wakiswali. Kadhalika walikuwa ni wakarimu, wakitoa sana, wakiwapa watu mali, wakiwasaidia wanyonge kwa wale waliokuwa nacho. Kadhalika walikuwa watu hawa wanahifadhi ndimi zao. Mtu hajisemei, mtu akifunga hajisemei kila analotaka, anachagua maneno ya kusema. Na hiyo ndio tabia ya Muislamu siku zote. Lakini Ramadhani na saumu inakuwa ni ashadi, inamzuia mtu kusema kile ambacho kinampitikia kwenye moyo wake, kwamba kila analoona kwamba ataka kulisema yeye. Muislamu aliyefunga hawi namna hiyo, anajizuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yadaa qawla zur wal amala bihi, yule ambaye hatuacha maneno ya uzushi, maneno ya uongo na kuyafanyia kazi, falaysa lillahi haja, Allah hana haja na yeye an yadaa taamahu wa sharaba, kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kuna haja gani sasa wewe ukaacha chakula na kunywa na hali yako wewe ubwaja tu upige forojo, uzingatie misingi ya Allah tabaraka wa taala? Akipita huyu amsengenya, mara kaja huyu umemdanganya, mara yule umemtapeli, mara huyu umemuudhi. Hiyo sio sawa sawa, na wala utakuwa hujaelewa ni nini maana ya somo. Kwa ndugu zangu katika imani, maneno ya kuambiana yako mengi na nyoyo zetu bado zina matatizo, yatakana nyoyo ziwekwe sawa sawa, na insha Allah katika hutuba nyingine zitakazofuatia tutaendelea kukumbushana, lakini huu ni msimu umefika wa watu kujirekebisha, na hatujui kwamba tutafika Ramadhani nyingine zinazokuja, wala hatujui kwamba Ramadhani hii tulionayo tutaweza kuimaliza. Hakuna alikuwa na guarantee hiyo. Kwa tutengenezeni maisha yetu, turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من فعل الأفجار، من شر الأشرار وكيد الفجار، ومن فعل أهل النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
قيموا صفوفكم، سجين mbele.